Mume wangu. Umerudi mume wangu.
Nimerudi mke wangu.
Nikukumbuka.
Sio zaidi yangu.
Unishindi mimi.
Kweli.
Yaani kila siku panapokucha nasema huu muda uishi tu.
Ondoa shaka mpenzi.
Karibu.
Tayari nimefika.
Karibu sana.
Asante sana. Umependeza mke wangu.
Mume wangu, nipendeze nini mimi na mawazo kila siku na kuwaza wewe?
Kweli. Basi kuwa na amani, nimefika.
Yaani nilivyokuona moyo wangu umefurahi sana. Asante.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kweli. Okay. Sasa na mbona unikaribisha hata ndani?
Yaani ni furaha tu.
Kweli.
Ya kupitiliza, ndio maana hata kukaribisha ndani nimesahau. Karibu ndani.
Asante. Aha.
Karibu.
Sambo.
Bwana Jesaru.
Naam.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Za siku.
Salama kabisa.
Mwisho wa siku sasa nimekuona tena. Habari za mjini ndugu yangu?
Mungu mwema, tuko salama. Ya, methali tumerudi salama, tumeonana tena. Jambo la kumshukuru Mungu.
Mambo mazuri.
Ya.
Umependeza, umeng'aa. Karibu.
Asante. Shemeji. Kwema?
Kwema, shikamoo.
Marhaba bwana.
Karibu sana jamani nyumbani.
Asante sana.
Nakuona umerudi tena.
Kamletea kiti, kamletea kiti mke wangu, kamletea kiti, kalete kiti.
Aya.
Nipo na mtoto wa Kigoma.
Naona.
Bana mimi karibu, karibu ndugu yangu, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Ndio bwana.
Naona mambo mazuri.
Mimi bwana nipo na cheupe wangu hapa.
Kwa hiyo kaamua kuchukue kabisa.
Si unajua tena mambo yetu vijana ndugu yangu. Unajua kipindi hicho tuko shule. Tulikuwa tunabanabana sana. Kwa sasa tulipomaliza nikasema matokeo yalipokuja yamevurugana vurugana. Kasema bora nimchukue tu nikae naye.
Mimi nilifikiri labda Mwalimu Yohana alifanikiwa.
Yule Charlie, si unajua sisi mambo yetu vijana ya.
Ni kweli.
Yule bana alikuwa anatumia cheo chake kwa sababu ni mwalimu.
Sawa sawa.
Ila kiukweli mimi kete nilimzidi.
Sawa ndugu yangu, mimi sikai sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimerudi salama kijijini hapa na mambo yangu yamekwenda vizuri tuko mjini. Hasa nimerudi rasmi kutulia nyumbani, kujenga familia. Na hata hivi sikai sana, ina maana nimeona kabla sijachukua siku nyingi hapa ni aheri, ni vyema nizunguke kwanza, nitembelee ndugu jamaa na marafiki. Sio kesho kesho kutwa unakutana na mtu, umekuja kimya kimya, au huku kuna jambo jipya hujajua, itakuwa haipendezi.
Sasa ndugu yangu Jaisaru, eh? Kwani sungesubiri kwanza shemeji yako anaandaa chakula ndugu yangu kidogo, angalau upate hata dawa ya tumbo.
Hapana, usijali. Wacha tu nizunguke kwanza. Hapa ni nyumbani, nitakuja tu nitakula. Sawa?
Ila ungesubiria kama alivyokuambia mume wangu. Kila ukija unaondoka muda huo huo kweli.
Usijali, nitawaandaa, siwezi kuwashtukiza.
Lakini bwana ndugu yangu ulichofanya sio kizuri.
Hamna bwana.
Sasa mke wangu. Sasa mimi ngoja basi nimtoe kidogo. Si unajua siku nyingi.
Sawa.
Anipe umbea umbea kwanza alikotoka kuna kitu gani amekuja nacho.
Sawa.
Huenda labda tunaweza tukapata kazawadi.
Haya.
Kwa heri shemeji.
Haya shemeji, karibu sana.
Asante.
Sasa fanya fanya basi mpango, ila sasa usiweke machumvi mengi. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu, sijali.
Lakini na mafuta sasa asizidi. Si unajua mimi mume wako sitaki niwe na kitambi eh?
Haya bwana shemeji, tupo.
Sawa.
Haya.
Ndio bwana Jesaru.
Azidi kuwa mrefu.
Kawaida yetu sisi. Unajua sisi watoto wa kiume lazima tuwe warefu.
Kwa hiyo bwana Jaisaru, kama unavyoona maisha ya hapa.
Sawa, nimekuelewa vizuri, lakini kuna jambo nimeliona pale. Nimeona shemeji ni mjamzito.
Sasa hilo swala la kuuliza tena?
Wacha we. Vipi, ameshaanza kliniki?
Kliniki?
Ya, kliniki, yani inamaanisha mmesha kwenda zahanati akafungua kliniki tayari.
Sasa mbona mimi kwanza sikuelewi? Kliniki maana yake nini?
Kliniki huelewi maana ya kliniki? Lusambo.
Masuala ya kizungu mimi kwangu siyataki. Mke wangu anajifungua nyumbani, anazaa salama. Tuna wakunga ambao wanatusaidia hapa kijijini. Sasa leo hii unataka kunitoa tena niende kliniki. Kliniki ili nikagundue nini sasa?
Sikiza nikwambie kitu bwana Lusambo. Kuna wanawake wengi sana wamepoteza ujauzito, wengine wamepoteza maisha kabisa kwa sababu ya mambo ya kizembe kama hayo unayozungumza saizi. Unachotakiwa kufanya ni kwamba pindi tu unapogundua mke wako ni mjamzito, unatakiwa uambatane naye wewe na yeye mpaka kliniki. Nendeni zahanati akafungue kliniki, aanze kuhudhuria. Kule mtapewa semina, mtafundishwa namna ya kumtunza mama mjamzito. Mtafundishwa namna ya kutunza kile kiumbe kilichoko tumboni. Mtapewa elimu ya afya nyinyi nyote kwa ujumla. Bado mtapata nafasi ya kupima afya zenu. Na hatimaye unapofikia wakati wa kujifungua, mama anajifungua salama hospitalini. Hebu jitahidi sana. Kama hujaenda, kesho nenda kliniki.
Wewe bwana usinichanganye. Jaisaru usinichanganye. Si umenielewa vizuri? Masuala ya kliniki ni ya kwako. Mimi niache na maisha yangu. Mimi mke wangu siwezi kumpeleka kliniki. Si umenielewa vizuri? Mimi nafikiri wewe bana, kwanza mimi hata tunakuelekea kwa basi, mimi narudi zangu, endelea na safari zako.
Wewe Lusambo.
Unaweza ukaamka vizuri, yani watu wakakuvuruga kabisa.
Tatizo nini mume wangu?
Sio ndugu yangu nani Jaisaru? Yaani nimetoka naye hapa vizuri tunafurahi. Nimefika njiani anaanza kuniingizia mambo yake ya kijinga kijinga. Eti mimi ananiuliza, kaniuliza kwanza, bana naona shemeji tayari, nikamwambia kama kawaida yetu. Halafu eti ananiuliza umeshampeleka kliniki? Sasa mimi namuuliza kliniki, kliniki maana yake nini? Ananiambia eti nikupeleka hospitali ukapimwe ili tuanze kliniki. Nimejiuliza nimatue makofi. Ila nikasema tu basi. Kilichoniuma zaidi tena ananilazimisha kabisa, ananiambia ni lazima umpeleke kliniki tena kesho. Sasa ameanza tena kuniingilia sasa. Tena lazima ananilazimisha utafikiri kama vile mke wake. Sio ujinga ule. Yaani kanivuruga Jaisaru.